Hey, what's up everyone? It's your girl Kazuri Amo kutokea Kazuri Media, the number one online viewers antidote. And it's amazing kwa sababu bado nipo maeneo ya Kenya, Nairobi. And nimekuja kutana na amazing people, my icons, yani kutokea nchini Kenya. Na wanasema mwanamke ukimpiga umpige na leso ama vipi? Sijui tutakuja kujua, maanake tunataka kujua vipi kumetokea nini. Juzi kumekuwepo na issue kutokea nchini Kenya ambapo jamaa wa boda waliweza kumfuata mwanamke ndani ya gari na kumvua. Inasemekana kwamba yule mwanamke alikuwa amemgonga mtu wa boda na akajaribu kutoroka, inavyosemekana. Kwa wakamfuata na kuungana ili kumsaidia mwenzao ambaye ni mtu wa boda pia, walifanya matukio ambayo tuseme hayakupendeza kwa jamii ama sijui itakuwaje. Ila nipo na icons kutokea nchini Kenya, watajitambua wenyewe, watatueleza kwa nini wamejaribu kuungana kufanya jambo ambao watasema wenyewe jambo lilo ni lipi ama vipi.
Right.
Kabisa kabisa, watajitambulisha wenyewe. Kipindi ni Hustle Behind the Icon.
Yo, what's up? Shekina Karen hapa. Yeah.
Hey yo, it's your boy Marvin Josix. I'm at the place, you know what time it is.
Yo, vipi, greetings from Kenya.
Safi safi
Ni Shamare all day.
kabisa. Kwa hiyo mmesikia, sio? Na kama mwajui mtawapata kwenye mtandao. Kwa hivyo Shekina Karen, wewe kama mwanamke leo umekuja umekutana na wenzako hapa, kwa nini umefeel uje ukutane nao hapa?
Mhm. Nilikuwa natafutanga opportunity ya kuongea kuhusu madem, but since hiyo incident ilifanyika, tunaweza sema imeleta attention sana na madem wamechukuliwa kama tunachukuliangwa kama wasee wanyonge sana, tuchukuliwa wanyonge design, mtu anaweza kukupiga na hakuna kitu unaweza fanya. So mi hiyo incident kwangu kwanza ilikaa mbaya kwangu kwa sababu hata wenye walikuwa wanafanya hiyo kitendo walikuwa wanaifanya for fun, si ati walikuwa wanaenda kuadhibu ule msichana. Juu kama ingekuwa ni mwanaume wangemfanya nini? So hivyo vile wangefanya mwanaume hiyo kumtoa kumpeleka police station, that's the same thing wangefaa kufanya. Hawakufanya kitu mzuri, for sure, for sure it's not a good thing.
Kwa hiyo umekerekwa sana.
Hiyo ni kuaibisha mwanamke, kuaibisha mama yako, kuaibisha dadako, kuaibisha hata watoto wako wenye utazaa wasichana.
Okay. Na je, Mavo?
To add up on that, naweza sema pia mi sikubambika na sikufurahishwa na hiyo tukio cause nilikuwa na expect si wote ni watu tuko equal, so tunafaa kutreatiana equally irregardless we ni female ama we ni male, si wote ni watu tuko equal. So chenye ili happen hapo mi kunifurahisha, ikanibidi mpaka nikaingia studio kupeleka hiyo message hapo nje. Yeah.
Mhm. Aha, na ndio maana leo tupo studio.
Yeah.
Yes, Mr.
Yeah, vipi vipi.
mwenyewe unasemaje?
Yeah, mi naweza sema tu kama unapenda your mama na mi ni disappointing kwa sababu watu husema kijana ni wa mama yake. So how comes kama kijana ni wa mama, mtoto wa mama, wewe unafanya kitendo kama hicho? Huyu msichana huwezi jua kama na watoto na wanamheshimu kama mama. So kama ni ukweli wanaume hii nchi, watu wa nduthi, ukuwe unacheza mpira, ukuwe msanii kaa sisi, kaa you will respect your mom na unampenda kwa hakika.
Mm. Yeah.
Isikuwe tu ni proverbs, methali za wazee. Kama unapenda mzazi kwa hakika, your mom, mbona ufanye kitendo kama hicho? So ni swali mzuri sana kwa vijana na wanaume wa hii generation.
Okay. Kwa hiyo ukisema kitendo kama kile inamaanisha kwamba wale walijaribu kumvua nguo yule mwanamke, sio?
Mm.
Ndio maana sio sahihi kitendo cha kumvua nguo.
Si sahihi. Mm. Na kumshikashika walifanya mambo niliona video.
Aha. Kwa hiyo ilikuwaje?
Mm.
Hebu nieleze, labda watazamaji wengine ambao hawajapata kuona ile video.
Pengine Shekina anaijua vizuri.
Ilikuwaje? Unaona haya?
Mi
Siwezi explain, but si mnajua tu vile watu wa nduthi, si mnajua vile mnafanyanga, vile mlifanya.
Ile kitu.
Eh, wali it was not good.
alifanya ile kitu.
Ni aibu, hata siwezi explain juu ni aibu.
Okay. Wewe mwenyewe unatumiaga boda ama nduthi?
Mi hutumia bodaboda, but since sitaki kusema ni wabaya, there's a time nishaifanya nini na accident na pikipiki, na ni kwa sababu dereva alikuwa amenibeba alikuwa reckless, like gari inatokea hii pande na ingine inaenda hivi, alafu unakuja kujifix hapo katikati, unacheki.
Mm.
Mhm.
So mi from that time sipendi tu pikipiki na roho yangu, sifichi, sipendi.
Okay. Eti naomba nikuulize Mavo, eh?
Mhm.
Wewe kama mwanamume, Tukio lililotokea lilimkuta mtoto wa kiume, mwanaume aliyegongwa, sio?
Mm.
We utasemaje kuhusu upande wake? Maanake sana tunazungumzia sana upande wa mwanamke ananyanyaswa kijinsia, ambao tumezoea sana mara nyingi kitokea jambo mwanamke lazima kelele, sauti itapazwa sana, ila bado mtoto wa kiume pia yupo. Je, yule aliyegongwa unaona kwamba naye anapata haki au inakuwaje?
Mtoto wa kiume hapa Kenya haswa ni ngumu sana kupata haki kwa sababu inaonekana imezoea kuwa wanawake ndo wanakuanga chini, na hiyo inajulikana mwanaume ndo kiongozi wa nyumba. So siku zote hata mwanaume akidhulumiwa hakutakuwa na haki. Unaweza pata mwanamke ndo amekosea, lakini mwanaume at the end of the day ndo atagandamizwa hapo.
Amewekewa lawama. Kwa hiyo sasa kwenye hili tukio sasa ile ambayo tunazungumzia, yule mwanaume aliyegongwa wa boda, utamwambia nini familia yake?
Yeah, mwanaume ndo atawekewa lawama. Mhm.
Au wewe kwa mwanaume wewe utasema nini?
Ah,
Tuseme ni rafiki yako ndo aliyegongwa, itakuwaje?
hapo mi siwezi ongea. Ingekuwa ni hapo kwa mwanamke ningeongea kwa sababu
Semaje kuhusu huyu mkaka?
Enyewe umeuliza swali mzuri, si hatujafikiria yule mwanaume. I think ako hai, eh. Angekuwa amekufa.
Ila ameumia sana, nimeona ameumia.
Oh, ameumia, sijajua.
Yeah.
Tunaweza sema, tunaweza tuma tu pole. Pole kwa huyo mwanaume, lakini sasa ile mambo alifanya yule mwanadada ndio imetendeka.
Like mi naweza sema accidents ziufanyika.
Mm.
Na huu mdem hata angekimbia, hakuna vile unaweza kimbizana na watu wa pikipiki. Tena ni tao.
Mm.
Wangemfuata na wangemfikia. Walikuwa sure watamfikia, but hiyo kitu walifanya ndo
yeah, sio kufurahisha.
nilirudi.
Na je, yule mdada angesimama ingekuweje?
Watu wa pikipiki tunawajua, wangempiga tu, wangemfanyia tu hivyo. Alafu sisi madem tumeumbwa na uoga, sisi tu kuwa waoga. So hakuna tu vile uta expect ati mdem akugonge. Tena hata huo mtu wa pikipiki ndiye alikuwa na makosa. Nyi mnajua watu wa pikipiki.
Mm.
Mi siwezi tetea watu wa pikipiki. Hata brother yangu ako na pikipiki na ni umwambie. Kuovertake hao ndo wanajua kunini kwenda hadi highway bila helmet.
Mm.
Ajali atabeba watu watatu wanaenda matanga Nyeri, wamebeba watu watatu hata nyuma. Waone ni kama wana risk maisha, unacheki.
Okay. Unahisi kwamba sheria zipo za kuzuia vitu kama hivi? Yani kuna sheria ambayo inazuia watu wa boda au labda kuna group fulani ambao wanatumia ama inakuwaje sheria ambayo
Sheria iko lakini wafati. But sasa hivi vile wamewekewa hiyo crackdown, najua hiyo ndo dawa yao.
hiyo ndo dawa yao itapunguza?
Itapunguza.
Hebu niambie, na je sasa hizo familia ambao wanalishwa na watu wa boda, sababu watu wa boda ni watu wa familia pia, inakuwaje?
Mm. Eh,
Bado tupo Kazuri Media, imekuwa fire sana. Wanaume imekuwa yani mnatetea sana wanawake, sio kijinsia.
imekuwa fire, imekuwa fire. Wanawake wametetewa sana bana. Hatutaki kuangalia hata ule mwanaume, nataka kuangalia pia familia yake.
Yeah.
Venye saa ameumia hivyo, unajua saa hii hawezi enda kazi. So hata serikali ikisema imeban hizo stori za nduthi, pia wanafaa waangalie familia zao, watu wenye wanachukua nduthi zao. But sikuona kama ilikuwa sahihi venye walisema hiyo crackdown ikuwe na kufunga hizo shughuli zote.
Yeah.
Wangeacha tu kazi iendelee but waweke masheria zao venye inafaa. Cause that moment venye tu wamesema nduthi zimekuwa hiyo story yote imehappen, saizi hawa wasee hawezi enda kazi na bado wako na mafamilia.
Yeah.
So mi sikuona kama ni kitu poa pia kwa serikali venye walifanya hivyo.
Okay. Na je, unahisi kwamba sasa walivyoweka hiyo crackdown imekuwa for the positive au for the negative? Kwa sababu kwenye hiyo crackdown pia tunakuta kwamba maskari wanafukuzana na watu, watu wanaumia, usafiri haupo.
Yeah.
Unasemaje kuhusu hiyo sasa?
Nafikiri
Unasemaje kuhusu hiyo sasa?
kuna both, mimi naweza angalia in both ways. Kumekuwa na panda shuka na pia imekuwa sawa.
Okay.
Kwa sababu mi naona kusema kweli pia kumekuwa na a lot of illegal activities Zimefanywa na mtu bas, mtu hata mwingine ana hiyo license, mwingine hadi mwingine aliiba nduthi.
Illegal, sio yani crime.
Juu mwingine anatoroka ni kai pikipiki si yake na amekuwa na yake miaka, mbona yeye toroke? Mwingine anatoroka ana papers.
Ah.
Lakini mimi nimefurahia sana pia juu nimeona pia kuna wenye wamekuja na unyenyekevu, wale watu wa nduthi.
Yeah.
Na hii siku kumaanisha watu wa nduthi ni wabaya. Ukiona watu serikali haijawa force, haijalazimisha yani wabebe zile karatasi wakisema we are sorry.
Yeah.
Ukiona wanaume wanaandika we are, na ni ngumu sana mwanaume aseme pole. Acha tu kwa sana sana hii Afrika.
Okay. Uh-huh.
So ukiona wanasema pole, we are sorry, pengine pia imekuwa a moment, imekuwa mwanzo wa kuwa humble kwa watu wa nduthi.
Okay. Uh-huh.
Na imekuwa pia mzuri juu tumetusiwa saa zingine wengine wetu na watu wa pikipiki.
Okay. Uh-huh.
So imekuwa learning process kwa wamejifunza mambo mengi, na pia tumegundua pia wengine ni wanalisha familia, tumegundua wengine wana roho safi pia.
Mhm. Mhm.
So mimi naona imekuwa mzuri na pia imeleta pia shida kwa familia zao ndio, lakini saa zingine inabidi ndio change kuwe, inabidi.
Mhm. Okay. Amazing, amazing sana. Tumekuwepo na very good talk, sio? Ya kwa sababu unyanyasaji wa kijinsia imekuwa kubwa sana, gender based violence, sio?
Kweli.
Na tuzidi kupambana against it. Na tumefurahia sana, tunasema kama wasanii, sio?
Kweli. Kweli, kweli.
Tunasubiria sana sana sana, sio?
Kweli, kweli.
Tukimalizia labda social handles zenu.
Mi unaweza nipata kama Marvin Josix kila mahali. Marvin Josix, Marvin space Joasix.
Okay, mimi mnanipata kama Shekina Karen kwa YouTube, Shekina Karen in capital letters, Instagram Shekina Karen 254, Facebook Shekina Karen Mwangi. Once again, Shekina Karen YouTube, Shekina Karen 254 Instagram, Shekina Karen Mwangi Facebook. Big love.
Mimi unaweza nipata pale Enzi, karibu kwanza number one, by the way, karibuni Enzi Media. Enzi Media ndio mahali ambapo tupo. Tupate Enzi Media kila mahali, Instagram, tupate Facebook, tupate YouTube, tupate hadi TikTok, Tinder, Enzi Media Africa.
Amazing.
Alafu nipate mimi Shamare. Shamare. Shama ni jina refu siwezi spell yote. Shama, tukipata tu Shamare ananifanana mrasta ni mimi Shamare.
Ni wewe. Asante sana, amazing sana na tumefurahi kuwepo Enzi Media.
Asante.
Thank you kwa kutuhost hapa Kazuri Media, we're very happy.
Asante.
Wanavyosema kidole kimoja hakinji kichungu, sio?
Ni kweli, ni kweli.
So working together is very important.
Ni kweli.
So guys, kama hujabofya subscribe button, sijui unachelewa unasubiria nini? And your girl Kazuri Amor out.
Hai.